Guys, welcome or welcome to my YouTube channel. In case you're new to this channel, my name is Phyllis Moraa. To the new subscribers, guys, hit that subscriber button below and let's grow together. To my returning one, already you know the vibe, guys. Thank you, thank you, thank you always for coming back to watch my video. Guys, mkiniona hapa mnajua mambo imechemuka. What's trending? What's popping? What's going on, guys? Yani mambo imechemuka, yani ni kubaya, guys. I did a video about Rish Kamunge, guys, na nikaifanya na naona mmeiwatch sana, guys. Iko hapo, kama hujawatch enda watch. Na nilijua very soon something inaenda kulipuka, guys. If you didn't watch the news yesterday, guys, ameshikwa. Siku za mwizi ni 40. Huwezi kuwa ukiscam watu hivyo alafu tarajiani hata una ile utu, una ile huruma, una ile, yani mtu ameenda hata labda ameuza shamba and you are there, yani uko hapo kuibia watu. What do you think wewe kama mwanamke, eh? Mi sijai, yani sijai imagine kuna mwanamke anaweza kuwa anascam watu hivyo. Guys, me I don't want to talk much. Wacha niweke videos venye mimi huwa nafanya and I hope mtaziwatch kuziwatch. Let me put the video, muwatch alafu mniambie what do you think.
Now gone to another company which I'm going to naenda leo kuianika jioni. Ameenda hapo akabadilisha jina anajiita Liz. Liz. Mtu anakurequestia anaitwa Liz, lakini mtu ako behind the scenes anaitwa Rish Kamunge. Rish Kamunge nilisema naanguka na wewe. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Lazima nipatiwe. There is no amalgamation. I know everything. I know what you, oh, every step you went to Mauritius so that you can come here uanze kwa manipulate. I know the 48 laws of power. So Rish Kamunge niliamua kuanguka na wewe. Sawa? Na hakuna siku utanitisha. Hakuna. Mimi nitasimama na Wakenya. Wewe simama na askari hata mkulane. Si najua apparently unakuliwa na OCPD. So unakuliwa na OCPD na ule pastor wa ile quiver. So wakusaidia kwa hii. Lakini nimekuambia mimi nitaanguka na wewe. Ukiwa na OCPD, ukiwa na OCS, ukiwa na county commissioner, ukiwa na pastor, ukiwa na bishop, ukiwa na Ruto, bado mimi nitasimama na hawa Kenya. Lazima tu nianguke na wewe, hata ikuwe nini. Mimi naogopanga kitu moja tu, mbora ikikataa kusimama na Mungu akiamua kuniua hiyo siku. Lakini vitu zingine siwezi ogopa Mungu moja, hata muanguke mpaka mrudi chini. Na siku ya occupation ni mimi ndio natangulia. I told you I have been your friend for 7 good months doing my investigations to know if it is true. And I know it is true, you are a con. Mnashinda mkinipigia nikiwaambia sije, mkiniambia sije niache kuongelelea. Rish Kamunge ni na Emal Solution ya Lilian. Huyu mwenye anaongeleshanga tu mafala ujinga. Lilian na Rish Kamunge, they are one. Their money. If not, you die, we bury you. Tunasahau pesa. Period. Hakuna story.
My people, yani after kuanika Rish Kamunge, Citizen TV imeamua kutusaidia. Kama huja watch news, tafadhali tafuta tafuta penye news iko watch Rish Kamunge. Rish Kamunge ni con woman. Huyo mwanamke ni scammer. Are we together? Nilifanya video juzi hata wiki ijaisha. Yeah, and these are the results. Avoid Rish Kamunge at all risk. Hiyo license wachukue. Watu wengine they have to look for money in a hard way. Si kunyanyasa poor Kenyans. Yes, and this is what we will do. Ukileta nyenye nyenye ni kukuanika hapa online. Ukishawekwa kwa TV yako kuisha. Yes, na kwa redio. Aluta, hiyo ndio.
Na hiyo ndio kazi yetu, hatuwezi choka, no. So scammers, be aware. Tuko na nyinyi bumper to bumper. Yes.
On March 13th, 2025, Harrison Bagwasi boarded a flight to Mauritius looking to land a dream job at a five-star hotel. The dream would be as short-lived as his stay in Mauritius.
Akaniambia hoteli hakuna. Nikamwambia mjei sijaifanya hata huko home sijawahi. Nikamwambia so wewe pigia madam, akasema no, madam anasema uko na balance yake ya 60,000. Nikamwambia job yenyewe sijaiona, ndalipa 60 aje? Si hata nione job ndio hii tumalizane.
Victims flooded Rish's office demanding refunds of hundreds of thousands that they paid for her services. The promise of a better life shattered.
Za Mauritius bado ziko, especially cleaning, waiters and chefs.
The story has sparked outrage online, with many questioning how such a scam could thrive. Rish's lawyer stated that rogue associates have misrepresented her agency and that she would be in a position to refund all her clients who did not get jobs. She was frog marched Wednesday by police from her office to the Central Police Station, where authorities have launched an investigation into Trustpin's operations. Nairobi Central Sub-County Commander Stephen Okal has urged all victims to come forward and record statements with the police. Sharon Momanyi.
My life is not okay. Today in the morning, people came to my estate. My number is public, only that I'm not in Kenya. At hazikuji through. I'm getting a lot of messages on my WhatsApp. Oh, Rish, mama yangu akona sijui kidney failure, nitafutie kidneys. I don't know where to get it. I don't know.
Can you show us one?
I don't know any business.
Can you show us even one message yenye umepata?
I'm using the same phone. Niko na phone. So I filed a case, Diana.
Yeah.
Tell you on your WhatsApp if it's okay if I can share my number with you on your DM. I send you. I filed a case against him because you cannot just wake up one morning and start saying that, oh, kwangu asubuhi kulikuwa kumejaa watu. In the office, I still had the same same thing.
File a case wapi?
Nisha file kesi kotini.
Una file kesi kotini na una file kesi kotini aje?
Nasikia kuna mtu ame
Ulifile aje kesi kotini na haujafika police station ku make report na mshukiwa hajakuwa informed na hakuna nini? Umefile kesi ya aina gani?
Hii yenye nilifile, kuna cases mbili. Kuna kesi ya TrustPin the company na kuna kesi yangu. Kulikuwa na kesi ya kitambo against the company and Kioi. Kioi is saying that people are being scammed by the company. Then kuna yangu. I just had to call because I have people in my house. They are not safe.
I'm just asking you very simple questions. It's okay. I understand that you have a safety issue. And
Guys, I think umesikia hizo video guys, yani ni kubaya. Rish Kamunge, uko na utu kweli? We ni mzazi, uko na watoto, uko na watoto. Watoto wako wakiweza fanyiwa hivyo, yani watoto wako wakiweza skamiwa hizo pesa zenye unascam, umekuwa ukiscam watu, yani siku za mwizi ni 40 guys. I think muliona vile mpaka ofisi yake ilivamiwa guys. Yani siku za mwizi tunasemaga ni 40. Usifanye kitu ukifikiria siku zako hazitafika, zitafika. He? Sasa wacha akutane na court guys. Si hatuna mingi, na huenda this lady hata alihusika kwa hii kesi ya Nduta. She's the one mwenye alihusika kwa hii story na Nduta, if I'm not wrong. Bado amehusika hapo. But mbona udanganye watu, unapeleka watu majuu, wascam pesa? Wacha niendelee kuwekea nyinyi msikie tu.
Finally, nimeona Rish Kamunge alikuwa ameshikwa na Wakenya wote wenye amepromise kazi wote walikuwa kwa ofisi zake leo. Ni leo ama ni jana? Leo. Wakidemand, wengine wana demand warudishiwe pesa zao, promises after promises.
Wengine walienda Mauritius. Wenye walikuwa Mauritius hakuna kazi, walikuwa wameambiliwa kazi za chef, kazi za waitress na kazi za cleaner. Walirudishwa, walideportiwa juu hakuna kazi na hakuna kitu kama hiyo. Tuko pamoja. Na nimeona agent yake inaitwa TrustPin. So guys, mwenye anataka kujieka, ukiona mahali kuna waka moto, usitake kupitia kwa moto. Wale watu wengine wakichomeka, wewe usidhani wewe utachomeka. Wewe usidhani wewe uko special. Kama watu wanasema wapati kazi, watu wanaskamiwa, wewe unafikiria wewe ndio utaskamiwa. Guys, let us, wacheni tufungue macho. Ikikuja ni kwa job scam, wacha tufungue macho. Wacheni tufungue macho jamani. Hizo news ziko Citizen, sio mimi nasema. Alikuwa ameshikwa. Sijui nimeona hata roho yako ameongea sijui nini nini nini. Uchunguzi itafanywa sijui nini. Uchunguzi itafanywa na already mtu amekula pesa yako. Wewe umejua Kenya jana. Kenya umejua jana. Nani ajui Kenya venye ng'onga ina operate? All of us we know our Kenya. All of us tunajua home. Yeah, sweet home, sweet, sweet home. Our sweet home tunajua venye kinaendeleanga. If you don't have money, you don't have a voice. All of us we know. Uchunguzi itafanywa, yes itafanywa. Before uchunguzi ifanywe, 240 ishakuliwa. Wenye wamewekwa pending, mmeambiliwa kazi, mmelipa madeposit, ati kazi after visa. Guys, let me tell you those things. You need to be very careful na hizi mambo za kazi. Ati watu wa kazi after visa, after watu wenye wanataka after visa kulipa, unaenda unalipa. Watu wanaambiliwa kazi Mauritius, sijui sahii Wakenya wamekwama Thailand. 48 wamedeportiwa, wengine hata ni wagonjwa. 77 wako stranded in Thailand. Watu wasikiangi, hata ukishinda hapo ukiwaambia, watu wasikii. Na by the way you guys, mnafaa mjue there is a difference between traveling agency na recruiting ama recruitment agency. Tuko pamoja? Hii ya recruitment ni kama kampuni zenye zinapeangwa makazi, recruitment agency. Kampuni maybe ziko za Qatar ama Dubai, zinapea hizo agency kazi ya kutafuta watu wa kuleta kazi. Traveling agency ni agency wewe mwenyewe unabook kama unataka kwenda Dubai for vacation, unataka kwenda Mauritius for vacation, unataka kukuja Qatar for vacation, wanakubukia, wanakufanyia bookings, yani wanakufanyia bookings, wanakubukia hoteli, wanakufanyia hizo vitu zote. Tumeelewa? And that's how you see some of you unaenda Dubai, unapata ulikuwa na visit visa instead of working visa. Unaenda Mauritius, Thailand, uko na visit visa instead of work visa. Ni vizuri ukitafuta agency ukaange ukijua there is traveling agency na kuna recruitment. Maybe kuna wengine wako na both, I don't know. I'm just trying to educate you something today. Sasa before uchunguzi ifanywe, ya 240 itairudi lini? Before uchunguzi ifanywe 100 and something. Hao watu wote nimeona hapo walikuwa kwa ofisi zake. Hao watu wote, imagine kila mtu amelipa 240 240 240. Huo pesa, hey, ako na pesa. Well, let me tell you, pesa, ako na pesa mzuri. Sasa hizo umebukiwa visit visa because work visa is very expensive. I will not lie to you. Work visa is very expensive. Uliza hata mtu anakuja Qatar, anakuja sijui na hizi vitu hizi zinaitangwa freelance, your own visa. Ask someone ni how much, pesa ngapi, na ucompare na free visa. Free visa hata unaweza lipa pesa kidogo sana. Si free visa, visit visa kuja Qatar ni easy, it's just visa, unahitaji tu visit visa. Na usijui utalipa 200 ama 300 ama 500. Hiyo ni kama 15,000 to 16,000 ya Kenya. Na ukuje utembee Qatar. Work visa imegonga 200. Work visa kukuja Qatar imegonga 200. So ukidanganywa, udanganyike vizuri. Kwa pamoja. Work visa hata wenye wanalipa commission wanaweza kuambia imegonga 200. Tuko pamoja. So ni vizuri ufungue macho, na tulisema kitu ya kwanza, ukipewa hata offer letter huwa unazisoma vizuri, and sometimes it's good, ni vizuri ukiambiwa kama hizo hoteli mnaambiwa ziko Mauritius. Hata sijui nitasema aje, juu hata ukigoogle maybe hiyo hoteli iko hapo, lakini hata maybe hawana hizo kazi.
Na mtu amekwambia kuna kazi, sasa utafanya? Kwa mwingine anasema aliambiliwa kazi, akaenda huko anapata, si anaambiwa siende kazi ya mjengo, anauliza kazi iko wapi, ati anaambiwa uko na balance. Guys, you need to be aware of these things. Hata mkienda watu milioni 1 kwa ofisi za Kamunge, sahii nimesikia ati lawyer wake amesema ati sijui uchunguzi itafanywa. Before uchunguzi ifanywe ni lini? Pesa yako ishaenda. Na kesi ni kesi, kesi inaweza kesiwa hata 10 years if you don't know. Kesi inaweza kesiwa for 5 years, 240 before urudishiwe ni lini? Niliwaambia watu huku nje hakuna mtu anashughulika, ako na shughuli na ule mwingine. Niliwaambia huku nje no one cares about you. You need to understand that. And the moment you understand that, maisha yako itakuwa easier. No one cares about you. Na sasa kazi za direct ni mingi sana. Kazi za direct ni mingi sana. Kaa TikTok. Jiconnect na watu wako Qatar, jiconnect na watu wako Dubai, jiconnect na watu wako US kwenye unataka kwenda. Na hizi vitu utaelewa how to travel. Kama unataka kwenda utajua mambo za US zinaendanga aje. Kama unataka kukuja Qatar, jiunganishe na watu wa Qatar, ujue venye Qatar inaendelea. Kazi zinapatikana aje. Kama ni Dubai, jiunganishe na watu wenye wako Dubai, Wakenya wenye wako Dubai, Wakenya wenye wako Qatar, Wakenya wenye wako wapi. Na hizi kazi utajua venye zinapeanangwa. Tuko pamoja. Wakenya wanga wanasaidiana sana kwa hizi platform if you don't know. You don't need kuenda hizo kwa hizo maagenti zote. Na juu wengine wenyu mnataka kufanyiwa kila kitu. Hata unapea mtu kazi ya direct anakuambia ati agent anafanyanga hivi na hivi na hivi na hivi. Na wewe ukikonua usiongee. Na tumesema hiyo agency ya nani, hata nimejua jina leo, ya Rish Kamunge inaitwa TrustPin. So mkijipeleka huko na mjipeleke vizuri, tusisikie kilio. Tusisikie kilio, tusisikie ati ulienda ukatupwa sijui Thailand, ukatupwa Mauritius, sijui ukatupwa wapi. Tusisikie kilio ya mtu. Nani hajaona kwa TV? Nani hajaona kwa news venye agency yake inaitwa? Na maybe ako na zingine na zingine. Guys, you need to be aware of these things. Si wote wabaya, lakini ni vizuri ukae ukijua unaenda wapi na nani anakupeleka, nani unapea mtoto wenyu, nani unapea pesa yako. Unachukua loan, unafika airport unarudi. Unachukua loan ya mtu kwa bank, unafika kwa airport unarudi. Unauza ng'ombe, unauza kila kitu, unafika kwa airport unarudi. You need to be serious. You need to wake up. Before uende kwa agent unafaa kuangalia ni agents gani zinakuanga legit na zingine si legit. Ask people, talk to people. Anyway, bye, good night.
My people, Rish Kamunge is a scam. Tunawaambianga hapa kila siku. Nilianza kuambia kutoka mwezi wa 5 last year. Saizi Rish Kamunge kuna wasichana alipeleka Mauritius na visiting visa. Ate mkifika airport mupewe entry, mutanitafuta niko Mauritius. Those ladies walifika airport walinyimwa entry. Kutafuta Rish Kamunge wakasikia hayuko Mauritius, he's not there. Tell me the state of the ladies now at that particular country. A foreign country, you don't know anyone. The only person you had ni huyo mwenye hawashikii simu. Ladies and gents, learn to listen. Sisi tunapendanga kupiga kelele hapa online na tunachukiwa sana when we try to speak about the truth. Rish Kamunge is investing from poor Kenyans. Mtu anauza shamba, anapea Rish Kamunge pesa. Mtu anaomba loan, anapea Rish pesa. Tokeni kwa inbox ya Rish Kamunge. Rish Kamunge don't have legit jobs. Mutasikia lini wa Kenya? Wa Kenya, when will you learn? When will you learn? Kuna few legit agents huko nje, but something to do with Rish Kamunge, yani mimi hiyo ofisi yake sijui Nairobi, anafaa kunyang'anywa hicho kibali chenye ako nacho cha kupeleka watu outside country. She has to be taken off from the powers because you can't be taking wasichana nje ya country, wanaume nje ya country, alafu wanafika pale wanakuwa stranded. This is not the first scandal of Rish Kamunge. Na Wakenyans mumejaa kwa inbox, tupeleke, tupeleke, mutapelekwa mubaki sasa. You can imagine hao wasichana wako Mauritius saizi. Ni serikali ingilie kati ama ni mzazi auze tena shamba watoke huko. What a shame. What a shame. When we cry of something, just follow the instruction we are giving. Si ati ni wivu tuko nayo. We are trying to help a sister who is innocent out there. Mi najua hii voice ina getting a rich audience. Kuna mtu mwenye ako innocent, mwenye ameona Rish Kamunge for the first time. But akikutana na video kama hii, itamsaidia. She will step back a little bit.
Something to do with Rish Kamunge, toka toka kama Kipchoge, kimbia, usiangalie nyuma. Aluta, aluta guys.
Vile tulikaa hapo 3 days, wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrejeshe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikapatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa hawezi ingia kwa sababu
Tap, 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 tap. It was today.
documents ya tourist visa.
Masaibu yao yakiwafanya kufika hapa na kutaka warejeshewe pesa walizokuwa wamelipa kwa kampuni hiyo bila mafanikio. Polisi walihusishwa, lakini waathiriwa wanasema hawakusaidika. Mkurugenzi wa kampuni hiyo kupitia wakili wake akisema licha ya kilichotokea, kunayo mipango ya kuwarudishia waathiriwa pesa zao.
The agreement we had with them is that some amount have already been used by the agency to cover expenses, which will have to be deducted. But eventually, some of the money will have to be refunded back to the parties who are aggrieved.
Sauti za waathiriwa katika kisa hiki ndio hali ambayo wengi wa Kenya wanakumbwa nayo huko nje. Japo maafisa wa polisi wanadai kuchunguza kisa hiki, swali ni je, visa kama hivi vitaripotiwa mpaka lini? Franklin Wala, runinga ya Citizen.
Wale wanauliza ilikuwa kwa news gani? Ilikuwa kwa news ya saa 7 na itakuwa bado kwa saa 3 usiku kwa Citizen. Na kando na hiyo, we are marching to the DCI headquarters. I am making plans that we march to the DCI headquarters to make sure the arrest of one Rish Kamunge is affirmed, aekwe ndani na pesa itolewe. Period. TrustPin agencies, call us. You know, we told you there is a brother alienda kwa DCI, and first of all, I want to thank one of the DCI.
Woo! Ukitaka kujua hata wizi iko na talanta, jaribu uingie hapa TikTok. Hey, guys, kuna huyu mkora mmoja anaitwa Rish Kamunge. That woman can convince you. That woman can sell heaven while on earth. I'm telling you, na itanunuliwa. Ai, huyo ni hatari. Anyway, wacha nikondeshwe na zangu. Mimi sijasema kitu yoyote. Haya.
Yeah guys, I think mumesikiza kila kitu. Me, I don't have much to say. I don't have, yani sina mambo mingi ya kuongea guys. Nyinyi mko hapo kusikiza na kucomment hapo chini, and remember to like guys, remember to share, tell your friend of a friend to subscribe to this channel guys. Nataka tufike 2000 subscribers guys. Hebu munisaidie tufike 2000 subscribers guys, because inaenda kuwaletea vitu moto moto na naendelea kuwaletea vitu moto moto guys. What do you think about these videos? What do you think about venye alishikwa guys? Hebu niambie hapo kwa comment section if anafanya vizuri ama anafanya vibaya. Anafanyia watu vizuri ama anafanya vibaya. Put a comment down below uniambie what do you think guys. Until the next video guys, bye. Mwah.